Na mambo vipi?
Kama kawaida vipi kaka?
Shwari.
Shwari kama kawa.
Mbona kama morali haupo?
Oya, morali upo wa kutosha. Yaani morali wa kutosha kama mbele.
Bwana, leo ni Mzizima Dabi.
Yeah.
Ya Simba anakutana na Azam. Unaona vipi hiyo game?
Yeah. Ni game nyepesi sana. Yaani nyepesi kama sio nyepesi. Kwa sababu Azam ukiangalia msimu huu wako vizuri. Ndio maana watani wetu Yanga wameshindwa kupata ushindi. Sawa. Na sisi Simba tunaingia kwa kujua tunaenda kucheza na mpinzani, kwa sababu si mpinzani wetu sio Yanga, mpinzani wetu ni Azam. Hivyo yani.
Jana Yanga ameshinda pointi 3. Leo wewe unakutana kwenye dabi. Hii dabi ni ya Mzizima. Kuna mtu ambaye huwa ni mteja wako kila siku. Simba amekuwa yeye ni boss kwa Azam siku zote, anakuwa kama Yanga, nani Azam akiingia anaingia kama underdog. Wewe kuhusu hili swala unazungumzia vipi? Leo unaenda kutoboa au unashindwa kutoboa? Kwa sababu Azam naye kafanya usajili mkubwa. Ukiangalia pale kuna kina Tape Edinho. Wewe unaongelea vipi hilo swala?
Timu yangu iko vizuri sana. Simba iko vizuri, Azam tunamjua vizuri sana. Ila hii mechi Azam asumbui na hatoki.
Unamwonaje Mgunda mpaka sasa hivi hajapoteza ila amepata draw kuelekea hii mechi leo jioni saa 1 pale kwa Mkapa? Mechi itakuwa ni ya namna gani?
Kama unavyojua Mgunda hana baya. Mpaka sasa hivi Mgunda hana baya, hajawahi kupoteza mechi. Na Azam tunampiga. Hii mechi Azam hatoki. Tunampiga vizuri tu.
Wewe unaona mpaka sasa hivi kikosi chako cha Simba nani anaweza kuwa top of the match pale?
Sasa hivi katika kikosi cha Simba kwa mechi ya leo, Okra Magic.
Kwa nini Okra?
Tunamjua, tunamfahamu. Kwanza anatembea sana. Alafu akitembea akimbii pembeni. Okra akichukua mali namba 11 anaingia ndani kwenye penalty box. Ukimgusa tuta tunapata matokeo. Hivyo yani.
Vipi kuhusu Moses Phiri?
Moses Phiri kama kawaida mza kupiga saluti, hana mambo mengi afu hana baya. Yaani ukitaka matokeo Moses Phiri kama hayupo kumbe yupo uwanjani. Hana baya. Kwa hiyo hufai kumuongelea sana Moses Phiri, kama hayupo kumbe yupo, hana baya.
Nikukumbushe kidogo, kuna mechi ambayo ilipigwa pale kwa Mkapa, Idi Nado alipiga bonge la shuti pale kwa Manula, Manula akashindwa kufanya kile ambacho anafanyaga siku zote, na mashabiki wa Simba wakawa wameishiwa kama na kile cha kusema. Unaongelea vipi sasa ikitokea kama yale yaliyotokea kipindi kile? Moyo unao?
Nakumbuka, lakini nahisi hakuwa Idi Nado. Hii ilikuwa Yanga na Azam, alipiga Donald Ngo naniliu yule Dube, kipa alikuwa Shikalo ya kati kati ya uwanja, bunduki kaenda ndani. Sisi Azam hawasumbui kama nilivyokuambia mara ya kwanza, sisi tunajua Azam asumbui kwetu, tunampiga nje ndani, kwao kwetu tunampiga.
Umesema kama hapo ilikuwa Idi Nado umekosea. Haya, twende kwa nani midfield ya pale ambayo ilihama kwenda Misri. Kule Zanzibar naye aliweza kupiga kamba ambayo ilikuwa ni kali sana, Mkami. Wewe unaona vipi? Yaani mimi nachotaka uniambie kwamba leo leo wewe una nini hasa yani cha kusema kwamba leo na ile hati ya kutoboa leo?
Himid Mao. Leo mimi natoboa kwa sababu Azam naijua. Azam mimi hajawahi kunifunga kwa siku mbili tatu hizi za nyuma zilizopita. Hajawahi kupata matokeo kwangu.
Nikupe asilimia ngapi mpaka mimi baada ya mechi kisha kesho nikufuate uniambie kabisa mimi bwana nilikwambia hivi lakini umeona sasa matokeo yangu ilikuwa hivi.
Nipe 95 kupata matokeo.
Kwa nini 95 na sio 100?
Kwa sababu naijua. Ujue tunaocheza naye hatuchezi na beti kwa usema limesimama tu au jiwe. Yule naye binadamu. Si umeelewa vizuri? Wao wanacheza na sisi tunacheza ule mpira. Ila naongea kutokana mimi na naijua timu yangu vizuri, lakini naocheza nao wako vizuri vile vile. Ila mimi ninachosema Azam asumbui kwetu, tunampiga.
Ushindi wa leo ngapi ngapi kwa kumalizia?
Ushindi wa leo tunampiga 2-1 Azam.
Uhakika.
Uhakika yani.
Bwana.